Kama mnajiongopea mtatufunga raundi hii, kiukweli mmepotea. Yes, hayo bwana ni maneno ya baadhi ya mashabiki wa Simba pamoja na baadhi ya viongozi ambao wameongea hapo jana. Sasa bwana, tunatambua kwamba kwa Yanga bwana ameshatinga fainali ya Muungano Cup, wanawasubiria kati ya Simba na Mlandege, na hii bwana ni mechi ambayo itachezwa leo hii pale Guantanamo ama uwanja wa Amani huko Zanzibar. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa Simba na Yanga wana uhasimu mkubwa sana, au wenyewe bwana utani wao umekuwa wa jadi kiasi kwamba inafikia stage mpaka watu wanafikia na kugombana. Sasa leo bwana Simba anacheza na Mlandege, vile vile bwana kila mtu anategemea ama anatarajia kuona Simba akimfunga Mlandege ili mradi Simba aende akakutane na Yanga ili mechi ya fainali iwe nzuri na ya kupendeza na kuvutia. Sasa mambo yako mengi ambayo yameongeleka sana kwa siku hii ya leo pamoja na jana baada ya Yanga kumfunga Azam, lakini sasa kabla sijakusanua ni mambo mangapi ama ni mambo gani ambayo yameongeleka zaidi, kama hujajiunga na familia hii bwana ya Bongo Side bwana, basi subscribe hapo, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo zinatokea Bongo. Sasa nikukumbushe tu kwamba bwana Simba au bwana wanacheza leo. Kwa hiyo Simba kama Simba wenyewe wanatarajiwa pia kupata ushindi leo hii, kwa sababu matumaini na malengo ya watu ni kuona Simba anatinga fainali. Lakini tusijisahaulishe ama tusisahau kwamba Mlandege pia alishawahi kumtafuna Simba. Yaani Mlandege kaacha kula ndege na ameamua kumla Simba. Ni mwaka mmoja hivi ambao ulikuwa ni fainali, Simba aliliwa na Mlandege na Mlandege kuchukua kombe. Sasa leo ni mechi ya kisasi kwa sababu Mlandege bwana anajiamini, anaona timu anayo kwa sababu amemfunga Singida Black Stars na kumtoa bwana. Vile vile bwana, bila kusahau Simba hao pia timu anayo, japokuwa mechi yao ya kwanza bwana hawakucheza kwenye kiwango ambacho kinajulikana ama kinafahamika kila siku, lakini hile yote ni kutokana tu na kikosi ambacho mwalimu Steve Barker alikiweka ile mechi ya kwanza, kwa sababu tuliona wachezaji ambao wamecheza ile mechi ya kwanza bwana sio wachezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo bwana, tunatarajia leo Simba bwana watatia furu mkoko, kwa sababu Simba wenyewe wanahitaji heshima, na vile vile bwana Simba kama Simba wanahitaji ushindi ili wakutane na Yanga, kwa sababu tunatambua bwana hawa watu maneno walikuwa ni mengi sana, ama mdomo ulikuwa ni mwingi sana. Unajua mechi ya kwanza bwana ya mzunguko wa ligi Simba na Yanga walitoka bila bila, na hii bwana ni kwa sababu tu Simba alikuwa yuko imara, kwa sababu tunakumbuka ama tunatambua kwamba Simba alikuwa ni teja kwa Yanga ndani ya mechi 6 kama sio 5 mfululizo, Simba hakuambulia hata sare. Sasa mechi ya ligi bwana ya msimu huu Simba ndo alipata sare ambayo ilichezwa huko huko Zanzibar. Sasa Simba wenyewe wanataka wavunje ukimya ama wanataka wavunje huu uteja ambao wapo nao kwa Yanga, kwa sababu Simba ana mechi karibia 7 hajamfunga Yanga. It means bwana Yanga yuko vizuri more than Simba. Sasa tuone ni kitu gani ambacho kitatokea siku ya leo kwanza, kwa sababu tunatambua kwamba Mlandege wenyewe wako vizuri na ameshamla Simba vile vile mwaka mmoja hivi kwenye fainali. Sasa huenda leo hii bwana Mlandege akamfunga tena Simba, chochote kinaweza kutokea, ama Simba akamfunga Mlandege, lakini siamini kwamba kocha Steve Barker leo anaweza akaanza na kikosi alichoanza nacho mechi ile ya kwanza, kwa sababu kikosi kile bwana kilikuwa ni kikosi B. Sasa leo bwana Mlandege wakawa kutulia, kwa sababu hawataona tena wale ambao walicheza siku ile ya kwanza. Kwa hiyo kina Libasse Gueye, kina Anicet Oura pamoja na kina Loemba na Selemani Mwalimu au kina Mpanzu wote huenda wakaanza, na kina Rushine Deloki kule nyuma wakaanza vile vile, ili mradi tu Simba atafute matokeo kwa mapema. Na hii bwana ni yote tu kwa sababu wanahitaji kwenda kulipa kisasi. So chochote kinaweza kutokea kwa sababu ni mpira, na tunatambua kwamba mpira bwana haudundi ama mpira unadunda, lakini sio kwenye maji. So tuone kitu gani ambacho kitaenda kutokea katika mechi hii ya leo kati ya Mlandege na Simba, lakini tunaombea wote kwa pamoja Simba apate ushindi, ili mradi tu Simba wakutane na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga wakikutana bwana mji utapendeza na kila mtu akili yake itafokasi kwenye mechi hiyo. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe na hujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto kutoka Bongo. Vile vile bwana, uwe mwanafamilia wetu kwa sababu tunakuhitaji sana. See you till next time.